Mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa shina.
Wa shina.
Ukiwa mwenyekiti wa shina unaongoza nyumba 10 ngapi?
Mimi naongoza nyumba kama 40 kwa sababu na wajumbe wa nyumba 10 wapo 4 wa nyumba 10. Unajua
Ingekuwa kule Dar es Salaam ina maana wewe ni mwenyekiti sasa wa serikali ya mtaa.
ni mwenyekiti, ingekuwa ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa
Aha, lakini huku ni mwenyekiti wa shina ambapo unaongoza nyumba zako 4,
wa shina. Wajumbe wa nyumba 10 ni 4,
10, 4. Kwa hiyo una nyumba kama 40.
40 hivi zisizopungua.
Nimeambiwa panaitwa kitongoji cha Mpera, Homboza, Chanika, Dar es Salaam.
Hii Homboza sio Dar es Salaam, wanapakosea kidogo. Hii Homboza ni Kisarawe, ni Pwani Kisarawe.
Aha, huku kumbe Kisarawe.
Changamoto ya huku kwetu sisi kuanzia hapo Homboza, kama unatoka Homboza unataka kwenda shuleni, hospitali, pana barabara yetu ya njia panda kupandisha huku kwetu sisi kitongoji chetu cha Mpera kwenda kuungana njia kijiji cha Ruangai.
Nimeona magari yanaenda huko.
Kuna changamoto ya gari zinapita zinaenda, lakini kuna changamoto ya barabara hapo katikati, barabara zijachongwa milimani, njia mbovu, hizo gari zinakuwa zinasumbua. Hata kama hizi gari ndogo hizi ndio zinasumbua kabisa, hasa wakati wa mvua. Hii barabara inakuwa na utelezi. Umeona barabara, hata njia zetu za umeme, kwa umeme hawajatuwekea.
Huko hamna umeme.
Watu wamezunguka, umeme umezunguka hivi kupitia Msangazalala, umetokezea Ruangai, umetokea Kitanga, umetuzunguka. Yaani sisi hapa tumekuwa kama tuko kwenye kisiwa. Umeona?
Serikali kuu unapenda kuiambia nini?
Yaani wangekuwa kwamba wafanye utekelezaji wa kuitoboa hii barabara ya kutoka hapa Homboza njia panda Ruangai kwenda Ruangai. Hii barabara ingetuchongea na sisi wakipitisha waya za umeme humu, ibada sisi wenzetu wote tuwe kama tupo sawa, sababu wenzetu Ruangai umeme upo. Homboza.
Barabara yenyewe ndio hii hapa. Yaani barabara kubwa kabisa.
Barabara yenyewe ni inaelekea Ruangai.
Inaelekea huko anakosema mwenyekiti Lwangai. Ndio ile kule, ina maana ni barabara kubwa tu, sema ndio hivyo. Huko mbele ni kuna vilima, mtazamaji mwenyewe nimepita hapo unapaona flat kwa sababu ni eneo ambalo ni makazi ya watu, kuna nyumba kule, kuna hii nyumba ya babu hapa, Na maji huku mnapata wapi? Maana nimejaribu
Maji hapa kuna changamoto kidogo kwa sababu ni mlimani hapa, maji ni shida, mpaka tushuke huko chini ndio tunapata maji. Au tuseme tuchukue pikipiki twende huko bondeni barabarani kwenye visima ambavyo vimechimbwa visima virefu. Kwa hiyo hapo ndio tuna changamoto ya maji. Kama
Kwa ni visima sio bomba.
huko kuna bomba yani ya visima yani vya virefu walipotoboa mwamba ndio tunapata huko chini. Lakini huko tunatumia visima vya kawaida tu.
Maji ya chumvi hayo.
Maji ya kawaida hayana chumvi, lakini ni maji ya visima tu kwenye mchanga humo.
Hayana chumvi. Nimeona maji nimepewa pale, maji yenyewe kama vile ya maziwa,
Yana maziwa maziwa fulani hivi. Ni maji ya visima vya kawaida.
Hayasumbui yale kuleta magonjwa.
Yanasumbua. Sasa tunafanyaje? Na sisi ndio tushazoea hali zetu hizi. Kwa hiyo tulikuwa naomba kama serikali ingetupatia hata kisima kirefu kwa upande ule, sisi kujua maji ukipandisha juu maji yanatoka masafi kama vile tunavyotumia kule chini. Mimi naitwa Ali Saidi Machai.
Nimeona pia eneo hili kama lina pori. Kabla ya kuachana na wewe nisiwe na haraka sana. Kuna usalama huku, majoka, sui vibaka.
Mapoli usalama bwana upo kwenye poli mwenyewe ni wanyama tu. Utakuta wanyoka wengi tu, wadudu wadogo wadogo, lakini sio wale wa kusumbua sana. Umeona, ila ndo kama hivyo.
Na huyo anaelia ni nyoka, ndege?
Huyo ni ndege huyo. Huyo anaitwa shorwe.
Aha. Aha, kwa mbali kule naisikia tu sauti yake, lakini uko pale.
Sasa mapoli haya yanawekezwa sana na watu wamekuja kununua maeneo, hawayaendelezi, hawafanyi usafi wa aina yoyote. Mapoli kama unavyoyaona. Mtu kanunua kipande kama mimi nyumbani kwangu pale, hicho kipande cha mtu kanunua, kufanya usafi hataki.
Mapori yapo.
Basi mapoli ni hivyo.
Hatari sana, watoto si hatari.
Na wanaenda shule.
Majoka yakianza kutoka mle.
Hatari, na watoto wapo wadogo wanaenda shule. Pia hapa katikati kuna mburuzo wa nyoka hapo nimeona sasa hivi nimetoka huko.
Sasa hivi
Nimeenda nikasema huyu yakapita.
akikutana na watoto hatari sana.
Imekuwa hatari.
Pengine mtu akataka kufika huku kwenu, mawasiliano yako ni yapi?
Na 0789 40 46 86.
Huku mnachofaidi ni upepo tu, kama hivi hali ya hewa nzuri.
Huku si wakati wa corona watu wakaja kujificha huko, wanakimbia corona, wakuja hapa upepo mzuri, basi mambo yanaendelea.
Wanapona. Maana hapa unaona miti tu inapepea na nini.
Kwa hali ya hewa tunashukuru.